Tarehe 20 mwezi wa Novemba 2022 ndiyo kick off ya kombe la dunia ambalo kwa mwaka huu 2022 linafanyika huko nchini Qatar. Na mchezo wa kwanza ambao ni wa ufunguzi ulikuwa ni kati ya wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador, na mechi hiyo imemalizika kwa Ecuador kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na bao hizo zote zikifungwa na Valencia. So michezo hiyo imeonyeshwa katika channel ama TV tofauti tofauti, na hapa nchini Tanzania moja ya chaneli ambayo ilikuwa inategemewa kuonesha michuano hii ya kombe la dunia ilikuwa ni TBC, na hii ilikuwa ni free air, kwa maana haukutakiwa kulipia gharama yoyote katika kingamuzi chochote ambacho kitaruhusu upatikanaji wa chaneli hii ya TBC 1. So wakati wa mechi yenyewe ya Qatar dhidi ya Ecuador kumekuwa na utofauti, kwani inasemekana katika baadhi ya watu ambao wanalalamikia swala hili ni wale wote ambao hawajalipia vingamuzi vyao. Kwa hiyo kila wakitune on ama wakisearch channel TBC 1 inaonekana imefungwa. Kwa hiyo imewekewa limitation, kwa maana mpaka ulipie ili kusudi channel hii ifunguke. Lakini tunaelewa wazi kwamba channel hizi huwa ni free katika aina yoyote ya kingamuzi nchini Tanzania. So malalamiko hayo yamemfikia waziri wa habari ambaye ni Nape Moses Nnauye, na ametoa majibu yake kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, na aliandika kwamba nimetumiwa malalamiko mengi na wananchi kuwa baadhi ya vingamuzi nchini vimeondoa channel ya TBC wakati leo wakianza kuonyesha mashindano ya kombe la dunia. Nimewaagiza TCRA kushughulikia na naomba utulivu wakati tukifuatilia jambo hili. So hayo yalikuwa ni majibu ya waziri wa habari mwenye kitengo husika na teknolojia ambaye ni Moses Nnauye, na kutoa majibu hayo kuhusiana na malalamiko mengi ambayo yametokea kwa wananchi, hususan kukosekana kwa matangazo haya ya moja kwa moja ya mpira wa miguu wa kombe la dunia ambayo yanachezwa huko nchini Qatar. Tunapokea mawazo yako na utuambie unafikiri wanatutendea haki wa Tanzania, kwa sababu hii ni free air na Tanzania Broadcasting Limited ama TBC ndiyo kituo ambacho kimepewa free air lesson ya kuonesha michuano hii ya kombe la dunia ama kuitangaza michuano hii ya kombe la dunia. Kwa hiyo kukosekana kwa chaneli hii katika baadhi ya vingamuzi ni kama ujanja ujanja fulani hivi ambao umetokea, au sio? Weka komenti yako hapo utuambie wewe unafikiri serikali ifanye nini dhidi ya vingamuzi hivi ama makampuni haya ya vingamuzi ambayo yametumia hali hii ama situation hii pengine kuhisi kujipatia kipato kutokana na michuano hii. Weka komenti yako hapo na usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV na mimi Voice of Siraji _.